Mazishi hayo yameongozwa na naibu katibu mkuu wa Chama Cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Rodrick Mpogolo, aliyemwakilisha mwenyekiti wa chama hicho taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, na kutoa ubani wa shilingi milioni 5 na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na mashabiki wa timu ya Yanga.
Lakini ukiacha hilo la ushabiki, hata timu ya taifa ilipocheza alidhihirisha utaifa.
Lakini kijana ambaye alitumia ujana wake vizuri katika kupigania maendeleo ya nchi yake.
Mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Shinyanga nao wakaeleza masikitiko walionayo kwa kuondokewa na mwanahamasa huyo wa timu ya Yanga na Taifa Stars.
Aliweza kutuunganisha na wachezaji waliopo nje ya nchi ambao wanakaa Rwanda na Burundi.
Hakuna timu hata moja ambayo ikutamani kuwa na mshabiki ambaye aliweza kuwa mstari wa mbele kuhamasisha vijana kama ilivyofanya Ally Yanga.
Kwanza Ally, sifa moja aliyokuwa nayo, alikuwa ni mtu ambaye alijumuika na jamii bila kujali itikadi ya aina yoyote.
Mbali ya kuwa ni mpenzi wa mpira, mpenzi wa chama, zaidi alikuwa ni mtu wa biashara.
Ally Saidi maarufu kwa jina la Ally Yanga alizaliwa Novemba 30 mwaka 1984 mkoani Shinyanga, akiwa mzaliwa wa kwanza katika familia ya watoto watano. Aliwahi kuoa na kumtaliki mke wake na hakufanikiwa kupata mtoto. Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.